Zika mtu. Alafu wanaekelea mawe mpaka asilete hata ndoto. Hata wataki alete hata ndoto kabisa. Mrefu kwanza. Shenzi.
Sasa madhe, fanya hivi. Ngoja madhe.
Ngojeni.
Kama pasta akizika wanasemanga familia ikuwa ya kwanza kutupa Sasa we mzee, wacha kiherehere.
Mchanga.
Kuna vitu zingine zitakugeukia.
Eh.
Hii kazi nimefanya miaka mingi, unasikia wewe nakutetea na uoni.
Ah, chukua mchanga.
Chukua mchanga wewe mwenyewe uweke.
Tupa.
Tupa. Haya. Tupa ya mtu mwingine wenyu tena. Hii nguruwe ijikarange na mafuta yake mwenyewe. Haya, tupa ya tatu. Mimi ni mjanja, mimi ni mrefu. Vitu mingi mimi huona mbali. Haya, chukua jembe uanzishe mwenyewe.
Na ya mzazi.
Peani hiyo jembe. Funika funika hapo. Ah, leta sasa. Mzae, leta hizo mawe mawe tuweke ndio. Leta hizo mawe, hizi mawe mawe. Ekelea hapo kwanza.
Fanyeni haraka.
Ndio hata akifufuka apate ni mzito sawa.
Shika.
Ndio ni kesi afufuke. Unajua hata Yesu alizikwa na akafufuka hivyo hivyo. Chunga hawa watu siwaaminingi. Unaekelea mawe kubwa mingi. Si kama Yesu aliekewa mawe moja na akafufuka kwa kaburi.
Shika. Shika.
Sisi tunaweka mingi.
Si mtamfinya sana.
Iko sawa. Kama Yesu alifunikwa na mawe kubwa na akafufuka. Eh? Na huyu Jesi huyu inafaa tuweke mingi.
Haya.
Yesu alifufuka juu aliweka mawe moja.
Huyu si Yesu, huyu ni
Shika hii,
Si ndio kwa
mwanadamu.
wekelea.
mfano. Sasa sisi tuweke mawe mingi.
Haya, haya. Ai! Mzae.
Bas. Ya, namna hiyo mzae. Hapo sasa iko sawa. Namna hiyo. Hapo sawa. Weka hizo mawe mzito.
Ah, mzae, msimfinye, msimfinye.
Ah, iko mawe ni ungemzika huko, umesikia?
Madhe, si ulipeana kazi? Si ulipeana kazi, madhe?
Ungemzika huko wewe mwenyewe. Una huruma wewe ni kila hapa na unajifanya pastor hapa.
Ni nini sasa?
Ala, si ungemzika huko kwako ama kwenyu.
Tena kama anamhurumia tena
Si mko na shamba? Mko na shamba kwenyu?
Niko na pesa, sina shamba.
Na si ungemzika huko?
Na si niko kwa shamba yangu.
na pesa kwani inaweza kukufanyia kitu?
Hii ishakuwa shamba yako hii.
Si umwekelee kwa pesa sasa, kunje pesa hivi.
Eh. Eh.
Kama ni hivyo.
Kana kuanga na shida.
Mbona umeanza kuongea mbaya hivyo?
Bure.
Sasa ile umeona mambo yameanza kuwa rahisi.
Ndio maana hata
Madhe anakaa kuuza watu.
Niliuza nani?
Hilo naongea.
Ah, mzee wacha tufanye kazi. Sisi ni watu wa mtu mmoja. Kampuni ni yetu. Nini ni mbaya?
Sasa unajua madhe,
Muangalie watu, acheni hiyo ujinga mko nayo huko. Angalia, angalieni watu huko kwa barabara.
Ah, mimi mpaka nione vile unamwekea hiyo udongo. Unaweza weka na kitu ingine ndani.
madhe, tuko na haja na hii.
Kitu gani? Ah, na sisi
We mrefu, tuko na haja na hii. Sasa nini tunaweza muwekea? Tukitaka nini? Ai,
Anaweza kuja kunisumbua kwa boma.
unajua wewe ndio utasumbuliwa, sio sisi.
Sisi si familia yenyu.
Sisi sio familia yenu.
Hatukujui sisi, hatujuani, tumejuaniana kwa kazi.
Bora tumetupatia kazi na umetupatia yetu.
Eh, haki nyinyi sijui mlizaliwa nyinyi. Pesa, pesa, kila kitu pesa, pesa.
Do, kwanza mimi ni mrefu.
Unafikiria hii dunia tunatafuta
Pesa.
Kampuni yangu imeisha bado mnanifulitika sasa.
nini wewe?
Sasa kampuni si wewe ulimaliza wewe mwenyewe. Na mawe ingine.
Mawe? Unataka mawe? Mawe siko. Mawe familia ni yenu, si yetu.
Haya, mmekubali.
Na sisi tuko juu ya pesa.
Nusu nakula pesa kwa sababu inatoka kwa hiyo familia.
Kwa hivyo lahana zikikupata sio sisi.
Hata zinapata wewe.
Mimi.
Mm.
Hey, mrefu. Hebu sikia.
Hii mawe ekelea. Unaona hii kichwa hii kwa kichwa huku. Huku kwa kichwa. Ekelea kwa kichwa huku.
Haki simfanyia haraka haraka.
Nimekaa nikiangalia
Madhe, najua acha nikwambie kitu moja. Unaona mufu ukipiga unadunganga macho. Ngoja. Acha tudunge macho ndio asitufate wewe. Kufa kabisa. Kufa hiyo kichwa.
Wachana naye.
Ngoja kubonda hii kichwa.
Kichwa imeshaisha. Kwani unataka kuipepeta? Ikuwa kama unga.
Fanya haraka.
Ngoja tunaharibu macho.
Wacha kuumiza mwenzako sasa.
Asitufate. Na hata hana damu, damu iliisha yote madhe kwa kichwa. Naona tu akili ndio zinarukaruka.
Tumemaliza.
Familia ya kina Madhe, unajua sasa malaana zikikuja ni kwako.
Ongea.
Madhe.
Unaweza weka zipu mdomo mzee.
Iko sawa?
Iko sawa?
Haya. Iko sawa.
Sasa kitu iko mkuja hapa tupeane heshima.
Hey, madhe.
Mwisho na mwisho.
Heshima tena kwa mtu mwenye
Tuwekelee tu mikono.
Si ndio?
kama huku mheshimu kama hajakufa, alafu amekufa tena unaheshimu.
Nilimheshimu tu lakini sasa ya mwisho.
Wacheni mingi. We, tumemaliza.
Tuweke jembe. Haya. Sasa wachana na hiyo jembe hapo. Ni nini mzee? Hii jembe unaekanga juu ya kichwa ukipeana heshima ndio mambo ikuwe sawa.
Na unajua tukitoka hapa tusiangalie nyuma.
Eh?
Tukimatoka hapa kila mtu njia yake.
Kama tunaenda na tutarudi hivi.
Haya, ngoja nichukue basi nguo yangu juu na kuangalia nyuma.
Tutarudi na nyuma.
Hapana, kila mtu na njia yake.
Lakini wanatokanga na nyuma hivi ndio asikufate.
Pana, lazima turudi hivi na nyuma. Maana ni nini?
Ni nini wewe madhe?
Haya.
Wewe unaenda ukimuona.
Unaona, ngoja,
Mrefu vaa nguo twende.
Si ndio?
unaona siku ingine ukizika mtu eh?
Usijaribu kwenda hivi. Akuonyeshe mgongo.
Hawageukiange kwa kaburi hivi. Ukigeuka hivi uende anakufata. Umesikia?
Si ndio? Sasa wewe ni unamwangalia, unaenda
Lakini unaenda kama umemwangalia hivi step kama 10 na unapotea.
Mmemaliza kazi ama mmeanza siasa?
sawa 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 sawa.
Haya, heshima ulikuwa unataka tupeane aje?
Huyu ni Mama Anita.
Hiyo ni yako.
Hii Mama Anita.
Yako ya dunia imeisha.
Hiyo ni yako.
Pahali unaenda
Yako.
Uende salama.
uende salama. Na usikuje tena kunidai chochote.
Usalimie wale,
Nimekupea heshima yangu kama mama yako mzazi.
Na hiyo damu isinikujie mimi.
Tuona.
usalimie kina Ibrahimu, kina sijui Musa, Farao kama ako mwambie tutapatana siku moja.
Twende.
Haya, twende na nyuma hivi. Twende.
Mfuate.
Twende, twende, twende.
Na wasalimia Isaka na Ibrahimu pia.
Fuata mzae.
Lakini isinikujie kwangu mimi.
Usisahau Nuhu, salimia Nuhu.
Salamia nyanya yako huko na babu yako, tuonane.
Hata mashetani. Bye bye. Bye bye.
Wewe twende.
Watu wameamua tu kuzika mtu, yani wako tu life life kuzika mtu. Alafu wanaekelea mawe mpaka asilete hata ndoto. Hata wataki alete hata ndoto kabisa. Mrefu kwanza anasema ati mwekelee mawe, mwekelee mawe asilete hata ndoto. Wataki hata wasae watu wengine. Wewe upenyo Sawa tu, hakuna shida. Mshahara wa dhambi hapa dunia ni mauti. Iko siku, iko siku hao watu wamefanya vibaya. Iko siku, iko siku watalipwa tu moja kwa moja. Hakuna shida. Na wewe mama, nilikuambia kwamba siku moja, siku moja utakuja konda kwa hii msitu mpaka macho yini itaanguka peke yake. Wacha sasa hivi nguo umevaa itakuvaa siku moja. Hii dhambi lazima utalipia, na ni lazima mpaka lazima nipeleke. Usijali, niko na wewe. Nitakupeleka pale penye nafaa ukue, na nitakupelekea mtoto wako. Umesikia? Nitakupelekea Anita, atakuzika na atakuzika vizuri. Wacha ile wamekutupa kama umbwa, watakuzika vizuri, watakuwekea kila kitu, utazikwa na familia. Umesikia? Usijali. Cha kwanza niangalie, nitakufufua kufufua tu uende. Nimeona maajabu mpaka miguu hazina nguvu mako. Sasa kama angelikuwa sasa ni mama yangu, naweza toa mtu kichwa. Sasa sijui nifufulie nini. Basi kwisha. Wamewajinga waliwao, wanasika mtu na wanaacha jembe, wanasika mtu na wanaacha jembe. Lalishenzi nyinyi. Na mrefu kila siku nakukatasanga mrefu mrefu, wacha kusikanga watu ovyo ovyo. Wewe vile ulisika babu yako, unadhani utasika kila mtu? Utashangaa siku moja. Pole mama, pole mama, pole sana, sikutaka kwako, lakini usijali yote utu mrefu. Alafu anafunga macho anasema ati salamia akina Ibrahimu. Ni Ibrahimu gani? Wewe pia Ibrahimu anakujua na hii urefu yako hii. Si ungemsalamia kwa sababu wewe ni mrefu, ungemsalamia tu uko juu kuliko kuua mtu na kumtuma. Kwani ni message unaandika kwa simu? Hata siku hizi mbinguni hata Yuda Iskarioti hana simu. Yuda Iskarioti ndio ndugu yako. Unalishenzi hii. Mtu uende uchukue mawe, uende uweke kwa binadamu. Alinakufunika usilete hata ndoto. Kwani ulisikia akisaliwa ataitwa mtoto ati mrefu? Lalishenzi hii. Mjinga kabisa. Mama usijali, niko na wewe. Niko tu na wewe mpaka lazima utatoka. Nasikia kaa. Eh. Nziki. Kabla. Ajua macha jembe hapo. Na kwangu watu wa kusahau sahau. Mmejifanya nyinyi ndio mwerevu sana maneno. Mnapiga Anita tena mnasika mama yake. Alishenzi. Watu hawasikwangi hii design. Anaweza kuja nasikia kaa unaanza mbio haraka haraka na kila kitu yako. Huwezi wachia kila kitu hapo. Basi. Usijali mama, utaenda kusikwa na heshima mzuri. Wacha ile mambo watu wanasema ati heshima ya mwisho. Unatoa heshima ya mwisho kwa mtu mwenye uliua. Heshima gani unatoa ya mwisho? Ungekuwa na heshima haungeua huyo mtu, ungewacha.
Shenzi.
We kijana. Nini mbaya?
Sasa unajua mama, acha nikwambie habari yako.
Nini mbaya? Nini mbaya?
Hata nilikuwa nadhani ya kwamba umeshafika hapa mama.
Wewe.
Ndio nilikuwa nasema, hey, madha yako wapi?
Hapana.
Nikasema madha akifika tu hapa nitamwambia.
Kazi gani? Oh, hii mwili umepeleka wapi?
Ha?
Unaipeleka wapi?
Mama wewe sikia, wacha pressure. Mimi nilikuwa nasema hata nilikuwa deni iko, deni ni wewe.
Hapana. Iko deni yako hapa? Gani? Gani?
Mrefu mrefu mrefu.
Mrefu amefanya nini?
Mrefu. Sikia.
Ukitoa hii mwili mrefu amekuwa hapa.
Nimekutana naye akikimbia mbio akienda police station.
Kufanya nini?
Akienda police station.
Hakuna.
Nilikwambia mama, mambo ingine usiekenge mrefu.
Ni kwa nini?
Usiekenge mrefu. Si nilikwambia?
Hapana wewe. Iko shida gani na hii mwili?
Na sasa mama, acha nikwambie.
Iko shida gani na hii mwili?
Hapa sio mahali pa kuzika.
Uliona tuliweka wapi?
Sio mahali pa kuzika.
Kwa nini? Kwa nini?
Mimi ndio nakwambia.
Kwa nini?
Mrefu ameenda police station.
Wewe usinigonganishe, usinigonganishe.
Kwani mama wewe ulisipa masikio?
Pita huku.
Eh? Mama, acha nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa nimekuja tu kwa sababu niliona kwamba mrefu anakimbia police station anatoka kwa msitu. Nikasema mrefu anakimbia nini huku?
Maneno ya mrefu unaweza kufunga mdomo.
Nikasema wacha ni.
Niambie kitu kingine.
Sasa sinakwambia hii mwili haifai kuzikwa hapa.
Kwa nini?
Kuna mahali penye wanasikanga mwili. Eh?
Yaani hapo uliona si mahali.
Sasa hapa hivi mrefu anaenda kusaliti.
Sasa ameshakufa. Ameshakufa.
Amekufa, lakini mtu mwenye amekufa anaongeanga na roho.
Wewe.
Sasa mimi ndio nakwambia labda amepitia kwa mrefu.
Wewe, usinigonganishe. Na tena usiniharibie heshima.
Sikukunganisha mama, nakwambia ukweli. Alafu unaona nini?
Unajua unaweza kumfuata. Unaweza ingia kwa hii kaburi.
Na mimi si nilikwambia.
Unaweza ingia kwa hii kaburi.
Nisamee mama. Nilikuwa tunafanya kukutetea.
Kunitetea nini?
Kukutetea usipatwe.
Nilikutuma. Nilikutuma.
Mama usikii.
Nilikutuma.
Eh?
Unajua unaweza ingia hii mwili.
Hapana, nisamee, nisamee.
Ha? Ama nitoe hii roho yako nimpatie ni wewe urudi hapa.
Nisamee lakini alafu roho yangu. Mako, mama. Mahali pa roho Usiongee mahali pa roho mama.
Kijana unanikosea. Unanikosea.
Umefanya roho yangu ikahepa huku ikakuja huku.
Nimetoa mzigo kwangu tena unanirejeshea mzigo.
Sijakurejeshea, nilikuwa naitoa kabisa ili ikutoke, itoke kwako.
Itoke kwangu hapa.
Mrefu atakusaliti na mzigo utabaki kwako mama, usikiangi.
Nimekwambia jina mrefu achana nayo.
Watakupiga.
Wachana nayo.
Mama unataka wakupiga ngoma kwa kichwa ndio usikie.
Wachana nayo. Mrefu achana nayo.
Sasa mama, acha tu tuongee tu tuongee tu taratibu, si ndio?
Ongea kazi ingine. Na nimekupata. Ama wewe ulikuwa na mpango gani na hii mwili?
Nilikuwa tuna mpango.
Ama wewe ndio ulimuua? Wewe ndio ulimuua.
Mimi?
Eh.
Mimi?
Si unijibu.
Mako. Mama, yani unanikeusia tu hivi hivi. Unanikeusia tu. Na mama, mimi nimesikia tu ukisema mrefu akisema kwamba ati hey, mama amesema.
Nimefanya kazi yangu, nimefanya kazi yangu, nimemaliza naona nataka kuni. Kwa nini? Kwa nini Tuelewane nini?
Mama, wacha tuelewane tu. Tuelewane tu. Hata kama unataka mimi nichukue gari transport, tuende tu huko tusike mahali penye mrefu ajui.
Wapi? Wapi?
Huko kwa penye watu kuna makaburi iko kwa hii msitu.
Yaani hapa na nini?
Mimi nimefanya hii kazi na wewe, si umeelewa tu mama vile.
Kazi gani?
Unaelewa tu.
Ulikuja ukaniuliza?
Nilikuwa natoa tu hii maneno kwako ili iende kabisa.
Utoe maneno gani?
Hii si mama.
Unajua naweza jamu na wewe sasa hivi.
Usijam mama. Unajua ulimi uteleza.
Unajua wewe unacheka na mimi sicheki.
Asante. Alafu mama, kitu kingine yenye mrefu amekosa.
Nimekwambia jina mrefu kosa, toa kwa mdomo.
Asante, asante, wacha nitoe.
Ongea ingine.
Nimetoa. Mrefu kwenda kabisa. Unanisalitingi kwa mama. Sasa nilikuwa nasema hivi. Alafu mama, mtu akisikwa wawekangi mawe.
Ukiweka mawe hiyo laana inabaki tu kwako.
Huyu mtu ameshakufa tena apumui. Ni nini anataka tena? Si wanaweza mwekelea hata simiti.
Simiti kwa plastic bora.
Si ndio?
Mawazo yake itabaki pale ndani, haitatoka nje.
Wacha nikwambie. Uko kama ule unanigusa roho yako.
Ah, roho yako hapana, sikusi.